Tufikia siku ya leo, moja kwa moja naanza na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, nasema kwamba Ukawa yavunja ngome ya CCM, JK amvaa Lowassa. Rais Jakaya Kikwete amefananisha nguvu inayotumiwa na upande wa pili katika mbio za kupata urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sawa na moto wa mabua ambao ukiwaka haudumu. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele asema kwamba wala rushwa uchaguzi kuburuzwa kwa DPP, marufuku maandamano iko pale pale, Kamishna Hamdan asema. Na vilevile Dr. Shein awataka diaspora kukumbuka nyumbani, ZEC kutoa fomu za uteuzi kesho. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, marais wastaafu watoa hesabu zao, washauri wa Nyerere wazungumzia kufa kwa viwanda mashirika. Mwinyi naye asema mashirika yalikausha hazina, alijikuta akikosa usingizi. Mkapa naye sikuwa na namna bali kusimamia ubinafsishaji wake. Na vilevile JK ashangaa waziri kujitapa kwa mafanikio ya rais aliyemteua, asema Dkt. Magufuli angetaka angedai barabara zote zake, afananisha vuguvugu la kisiasa nchini na moto wa mabua. Wapambe saba tu ndio warejesha fomu za urais, NEC yasema. Gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii inasema kwamba wapinzani moto wa mabua, asema hauwaki ukadumu, rais ajaye ni Magufuli, asema JK. Mgomo wa madereva batili,
Ambapo moja kwa moja katika
maandamano lazima, yasema CUF, yasema polisi inavunja katiba, sheria ya vyama vya siasa. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele asema kwamba Magufuli atashinda, wanaolazimisha hawawezi, asema Dr. asema JK. Asema sio mtu wa kujitapa wala kujikweza, uchapakazi wake uliosifika ndio unaomuuza. Mbunge CCM akana kujiunga na Chadema. Vita Kawawa aanguka ubunge. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, heri ya jana, Lowassa awatahadharisha viongozi kupelekwa ICC. Mbowe ataka jeshi la polisi kutotumika vibaya. Msafara wapigwa mabomu ya machozi leo, mafuriko jijini Mwanza. Wapinzani moto wa mabua, asema JK. CCM itashinda kihalali, si bao la mkono, asema Kidawa. Lowassa aweka historia Arusha, mapokezi yake ni zaidi ya Mbeya. Polisi wapiga mabomu ya machozi. Lawrence Masha na wenzake watu wa Chadema. CUF wapinga agizo la polisi. Mtazamaji, tuangalie gazeti la Pala The Guardian nasema kwamba wakati Rais Jakaya Kikwete akiwa anawashambulia wapinzani, polisi wapiga mabomu wafuasi wao, huku baadhi ya mawaziri wa CCM wakihama chama hicho. Tuangalie gazeti la Daily Sunday News nasema kwamba kuwa na ugonjwa wa akili na ujauzito, je, nani baba mtoto wa mimba hiyo? Hii inafuatia msichana wa umri wa miaka msichana anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16 17 huko mjini Mbeya kuonekana barabarani akiwa na ujauzito na kushikwa na uchungu, ambapo swali la kujiuliza ni kwamba nani amempa ujauzito wakati binti huyo pia ana matatizo ya akili. TFDA yakanusha uwepo wa sumu katika matunda kutokana na kuwekwa kwa baadhi ya kemikali inayowezesha matunda hayo kukua haraka. Rais Jakaya Kikwete awasifia mainjinia wakati wakimuaga hapo jana kupitia Wizara ya Ujenzi. Mtazamaji, sasa tuangalie upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti la Pala Sunday News linasema kwamba mchezaji wa kimataifa kutoka Burundi anayechezea Simba Kelvin Ndayisenga ang'ara katika mechi ya kirafiki iliyochezwa katika uwanja wa Taifa kati ya URA ya Uganda na Simba. Na mwendesha magari Berdi ashinda mbio za magari za Mzizima Special Rally. Stoke yaishika Spurs wakati Leicester ikikaa kileleni. Tuangalie gazeti la The Guardian upande wa michezo, nasema kwamba kocha wa Simba Dylan Kerr amwengua Maguri ni kutokana na kiwango kidogo alichokionyesha wakati wa mechi ya kirafiki iliyochezwa hapo jana kati ya URA ya Uganda na Simba.
Timu ya taifa wanawake Twiga Stars yaweka kambi Zanzibar kwa ajili ya kujifua kujiandaa na fainali za All African Games. Gazeti la Majira ukurasa wa michezo nasema kwamba ya Maguri sasa hadharani, Yanga kuivaa Mbeya City leo, Simba hii utaisoma.
Watoa hesabu zao.
Tanzania Daima nasema kwamba Yanga Mbeya City vitani, Busu kikosini kwa mara ya kwanza, Mwambusi lazima wakae.
Mwinyi asema
Gazeti la Mzalendo ukurasa wa michezo, ligi kuu ya England ni kisasi Man City na Chelsea. Simba mziki mnene yaichapa URA mabao 2-1. Tuangalie gazeti la Jambo Leo nasema kwamba Simba yaibwaga URA, striker mpya Ndayisenga atupia, Murushidi akoleza raha Msimbazi. Arsenal yajiuliza leo Man City Chelsea vitani. Yanga Mbeya City raha Sokoine leo. Gazeti la Habari Leo, Kaseja atua Coastal Union, na vilevile Simba yaanza kunoga, Twiga imeiva atamba kocha.
kwa mafanikio ya
Hatutamrudisha Zuta kwao, yasema Yanga. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo, Keri amkata Maguri, KMKM ina ugonjwa wa kukosa stamina. Na Tefa kuchaguana leo, tamasha elimu bila malipo Agosti 26. Tuangalie gazeti la Nipashe. Cannavaro aahidi kupigana Yanga. Tayari benchi la ufundi la Yanga linaelekea kuwa na imani kubwa na mchezaji huyo ambaye Ijumaa alianza mazoezi na wenzake baada ya kumaliza programu maalumu aliyokuwa amepewa. City yatumai kuilaza Chelsea. Tuangalie upande wa magazeti ya burudani na michezo, mtazamaji. Naanza na gazeti la Sports Leo linasema kwamba Majwega atua Yanga, Kavumbagu huyo Simba, Simba yazidi kuwa tamu, kocha Yanga aitangazia maumivu Azam. Kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba Man City Chelsea patam leo, itakuwa ni patashika nguo kuchanika. Gazeti la Sports The Sports linasema kwamba Kaseja arejea uwanjani rasmi kucheza VPL, naendelea kuijenga KMKM, asema Bushiri, sasa kitaeleweka, asema Wenger. Simba we acha tu. Kurasa za nyuma gazeti linasema kwamba kitaeleweka. Arsene Wenger anatarajia kikosi chake cha Arsenal kitatoa jibu kali baada ya kuanza kwa kampeni yao ya ligi kuu ya England kwa kichapo cha aibu nyumbani pale watakapoifuata Crystal Palace leo. Pellegrini anasema tutaongeza majonzi Chelsea. Tuangalie gazeti la Star Sports ukurasa wa mbele asema kwamba Mburundi wa Simba usipime, aonyesha mbwembwe uwanja wa Taifa. Yanga yaitesa tena Simba kweupe. Irene Uwoya kimeeleweka kamati kuu CCM. Pluijm kumpiga chini Cannavaro au Yondan. Tugeuzie kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba aise Mourinho Nunda amkomalia daktari wake akae jukwaani. Tuangalie gazeti hili hapa ambalo tunahitimisha nalo la Sports Starehe ukurasa wa mbele asema kwamba sheshe la Premier League, Ngoma atokwa na chozi apiga goti, Simba kamua baba kamua. LVG acheka chooni kwa Januzaj. Tuangalie kwa kurasa za nyuma kwa kuhitimisha gazeti linasema kwamba
Za Marekani.
mtanasa. Kocha wa Arsenal, Arsene Wenger amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo na kuambia wasiwe na shaka yoyote, kwani wamejiandaa kufanya vyema zaidi katika msimu huu wa ligi kuu ya England. Wenger amesema kikosi chake kipo imara zaidi pamoja na kuanza vibaya msimu huu wa ligi kuu kwa kupata kichapo kutoka kwa West Ham. Bayern Munich ya gandamiza. Bayern Munich imeanza Bundesliga kwa kishindo baada ya kuichapa Hamburg kwa mabao 5-0 katika mchezo uliokuwa wa upande mmoja.